Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kupitia Kivumbi2017. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewataka Wakenya kuendelea na shughuli zao za kawaida licha ya kesi ya uchaguzi iliyowasilishwa mahakamani kupinga matokeo ya urais inapoendelea. Wakizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki kwenye barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi, Rais amewataka Wakenya kuwapa viongozi wa kisiasa fursa ya kusuluhisha matatizo yaliyopo kwa njia ya amani. Amesema ni muhimu kwa amani kudumishwa ili kuafikia udhabiti wa taifa.
Kwa hiyo e Bwana, tuna
Umkumbuke mtumishi wako.
Ya kwanza nataka kuchukua fursa hii kuwasema asante na kuwashukuru kwa kutukaribisha katika kanisa lenu, tukiwa tumekuja siku ya leo kutoa shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu na pia kuombea amani taifa letu la Kenya. Mimi ningependa tu kusema nashukuru sana wenzetu wa Ngong kwa vile mmejiandaa na mliandaa mambo yetu ya uchaguzi kwa njia ya amani, kwa njia ya utulivu. Safari hii mwaendelea kuonesha huo mfano ya kwamba Wakenya waweza wapige kura kwa sababu hiyo ni haki yao, lakini baada ya kura wanaendelea kuishi pamoja, wanaendelea kuheshimiana na wanaendelea kujenga taifa na kufanya kazi zao.
Baraza Kuu la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali nchini limeishtumu serikali kwa kutatiza na kuyahangaisha mashirika ya kijamii kama ilivyoshuhudiwa juma lililopita. Mwenyekiti wa baraza hilo Samuel Githinji amesisitiza kuwa kwa mujibu wa katiba ya taifa, serikali inafaa kuwahusisha katika uchunguzi ambao unaofanyika dhidi ya mashirika yasiyo ya serikali na kupuuzilia mbali baraza sambamba linalodai kutekeleza majukumu sawia na yake.
We have witnessed creation of street factions of NGO Council, working hard in hand with the government to destabilize the NGOs, the real NGOs Council, that the government itself oversaw its formation. That means when we are saying that we are saying this council was formed 2014. The current directors or the board of directors were elected by the General Assembly in the year 2014. The task force chairman was a very high person, that is Madam Aburili Roselyn. The vice secretary to this committee is none other than another secretary in the Ministry of Interior, Edson Nyari. But now the same ministry cannot even consider their loan just to frustrate the efforts of this council.
Us to take this country to another level, people who are charged to take care of respective sectors must comply to what the Constitution says and the Act says. You see, he has clearly said, you have seen what has happened to Africa, Kenya human rights. If there is no NPD from the NGO Council, how can someone walk up one morning and then you say you want to register? And this is why we want to say that the government itself, through the persons as we said, particularly the ones in charge of the Minister of Interior, the docket of the NGO Council, is creating the NGO Council and trying to use that one to frustrate the people who are trying to take this country to another level. That's where to say that we are addressing to the media. And we have said we are not going to take anything less. We want to follow the law.
Na mtazamaji, basi hayo maswala ambayo yanayofungamana sana sana na kinachoendelea katika mashirika ya kijamii Hii leo jioni hii basi ndio yanayotengenezea mjadala ambao tutakuwa tumekuandalia katika studio zetu, na kumekuwa na mambo mengi iwapo umekuwa ukifuatilia taarifa zetu kuanzia wiki jana. Kumekuwa na baadhi ya mashirika ambayo ni ya kijamii, kwa mfano vile shirika kama la utetezi wa haki za kibinadamu yani KHRC na shirika kama vile vile la AfriCOG kuvamiwa na maafisa wa serikali, hasa maafisa wa KRA wakianza kuyafuatilia mashirika haya kusema kwamba baadhi yao wamekiuka kanuni za utendakazi wao, kumaanisha kwamba kuna baadhi hawajakuwa wakilipa fidia ambayo inahitajika kulipwa katika ile tume ya yani katika KRA hapa nchini. Kando na hayo pia kuna hii bodi ya serikali ambayo inasimamiwa na Fazul Mohamed, pia mara kwa mara wamekuwa katika mstari wa mbele kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, wanatuma tu na kutuelezea kwamba kuna hiki na hiki kinachoendelea, wakati ambapo tukiuliza wahusika wakuu ambao labda wanakuwa ni wenye kushutumiwa katika kutokamana na kile ambacho kimetolewa, mara nyingi huwa wengi wanadai kwamba hawajahusishwa kwenye mazungumzo yoyote, ni bodi tu yenyewe imekaa na vitu kama hivyo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunaleta kwenye mfungamano huu na kutaka kujua kunaendelea nini katika ulimwengu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kumbuka haya ni mashirika ambayo yana mchango wake katika uendelezi wa taifa na pia kupitia katiba yamepewa ruhusa ya kutekeleza shughuli zao na majukumu yao sana sana kwa jamii tunazoishi, na hivyo basi kumekuwa na hizi shinikizo zinazotoka pande husika na tunakuwa ni wenye kujiz